Na ukubwa wa kichwa. Mpaka unaridhika mwenyewe kwa hapa, okay. Alafu unaona umezitia kama lock hizi.
I see slip.
Safi sana.
Dokta unaingia.
Nasubiri nimvalishe kwanza.
Nishakuchukua. Ni nzuri kuonesha kama mfano
Ile simu yako umempa nani? Nani? Fatma, mpigie. Rashid. Upande wetu sisi ZOP kwanza tumshukuru Dr. Ali kwa kutuongoza. Si kwa hili tu, mambo mengi sisi bado tunaenda kwake kutokana na experience yake mashallah. Lakini hili amelisimamia sana na kila tunapofika huwa tunawasiliana naye na yeye anatuongoza mpaka tumefikia kweli kuzigawa hivi vifaa kwa Unguja na Pemba. Kwa hivyo hili jambo alhamdulillah ni dynamic, tunategemea huu ni mwanzo tu, lakini tumeweka listi kubwa na tunawashabihisha wenzetu walioko nje ya Zanzibar na walioko ndani. Kwa mfano leo vifaa vingi hapa vimetoka kwa Wazanzibari walioko Uingereza, na tunategemea Wagiriki nao wataleta kidogo na Wakanada wataleta. Kwa hivyo inshallah hili jambo litakuwa dynamic, tunaomba radhi za wizara ili tuendeleze.
Shukuru sisi kupata fursa hii ya kuweza kushirikiana na wenzetu wa ZOP katika kuendeleza kuna kupambana na haya maradhi ya corona. Kama mnavyojua, tumeanza kwanza sisi kwa upande wa Milele kusaidia katika masuala ya kinga zaidi, mwananchi kuweza kujikinga, kugawa ndoo za maji na sabuni na sanitizers na pia kusaidia katika vituo vya afya ndogo ndogo. Lakini sasa hivi tuko katika kuwasaidia wale frontline workers ambao ndo wako katika mstari wa mbele wa kupambana na haya maradhi, na kuwasaidia wananchi wengi ambao sasa hivi wanahitaji hizo huduma. Kwa hiyo kama alivyosema Dr. Nofal, hii process itakuwa ni dynamic. Tutakuwa tuna vifaa mbalimbali ambapo tutaweza kuvigawa katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, na tunaamini kwamba katika mashirikiano yetu tutaweza kusaidia kupunguza haya maradhi na kuyaondoa kabisa inshallah. Asante sana.
Shukuru sana sana. Kwanza kumshukuru mkurugenzi mkuu wa Mnazi Mmoja Dr. Ali kwa initiatives hizo, kuziomba taasisi mbalimbali ziweze kusaidia hasa katika swala zima la kuweza kupunguza au kutoa kinga kwa watendaji wetu wa Wizara ya Afya, hasa walioko kwenye hospitali na hasa wale ambao wako kwenye mstari wa mbele katika mapambano haya. Pili, nichukue nafasi hii kushukuru sana ZOP na Milele Foundation. Wakati wote mmekuwa tayari katika kuwasaidia na kwa ndugu zetu walioko nje ya nchi yetu, walioko Uingereza, walioko Canada, walioko Uturuki, walioko Ugiriki, wote ambao wanachangia hapa Zanzibar. Nataka tujishukuru maalum kwamba wako nje lakini wanajua mahitaji yetu. Mahitaji ya vifaa hivi, kinga, hata tiba ni vitu vingi, kwa sababu kwanza hatujajua maradhi haya yatachukua muda gani au maambukizi yatachukua muda gani, yatachukua level gani na kadhalika. Kama mascientist hawa wanatuambia hawajajua na wenyewe scope ya problem itakapokuwa mpaka sasa hivi. Jana tulikuwa naangalia China wamesema Wuhan ambayo ilishamalizika tena imefungua tena kambi nyingine, imeanza tena upya. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni endelevu kwa kweli, yanahitaji msaada wa hali ya juu sana. Kwa estimate za serikali tunahitaji chini ya dola milioni 31 kuweza kukabiliana na tatizo hili angalau katika kipindi cha mwaka mmoja. Sasa hizo zinahitaji watu kuchangia mbalimbali. Kwa hiyo nataka nitoe shukrani maalum kwenu na kwa wengine wote ambao wanasaidia serikali katika kuchangia kwenye vifaa, kwenye vifaa tiba, kwenye taaluma vile vile na kadhalika. Kwa nataka tushukuru maalum kwa hilo. La pili, niwashukuru sana kwa focus kwa wafanyakazi. Wafanyakazi ndio watu wa kwanza kabisa, ndio kama vile askari wa vitani. Askari akienda vitani hana silaha au hana risasi, ana bunduki tupu, haimsaidii. Ni kama daktari pale, ni daktari ana taaluma lakini hana vifaa kinga, kwa kweli yuko kwenye hatari. Nilikuwa Pemba juzi na nimeshuhudia kwenda kutoa mkono wa pole kwa mfanyakazi wetu mmoja amepoteza maisha, lakini na wa pili sasa hivi yuko kwenye treatment center, kitengo chetu cha matibabu. Ni kuonesha kiasi gani wafanyakazi hawa wamekuwa exposed. Wanapopata vifaa kama hivi, kwanza wanajenga imani ya kufanya kazi, wanajenga moyo wa kufanya kazi, na vile vile wanaipenda kazi na wanaona kwamba huduma wanaoitoa ina thamani kwa sababu na wao wamethaminiwa. Kwa hiyo naomba muendelee na juhudi hizi, na nimwombe daktari kama mtaalamu bingwa kabisa wa mambo haya azidi kusaidia taasisi mbalimbali zinazosaidia. Yeye ni mwanadiaspora na anajua sana wenzake huko, watuletee tu vifaa vitusaidie ili kutoa huduma kwa watu wetu. Kwa hiyo nataka tuchukue nafasi hii, kwanza mmevigawa vifaa vyenu Unguja na Pemba, na hawana vifaa vya kutosha.
Kwa hiyo nasema hili ni jambo moja ambalo limesaidia sana na litasaidia, na ningeomba muendeleze na moyo huu, na kama Wizara ya Afya ambayo ina wajibu kubwa sana katika swala zima la kinga na tiba, basi mmetusaidia sana katika hili. Nakushukuruni sana na muendelee na moyo huu, na asanteni sana.
Dr. Ali Salim Ali, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwanza nianze kwa kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na kuwashukuru watu wote ambao tuko kwenye mapambano haya ya zidi ya maradhi ya korona. Nataka nitoe shukurani za pekee kwa wananchi wa visiwa vyetu Unguja na Pemba kwa maelekezo mengi tuliotoa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwamba wapungue, wasije, wasikae na wagonjwa wengi, wafanyaje, na kwa kiasi kikubwa wametusikiliza na wanafuata yale masharti. Tumeeleza kwamba wakija hospitali wavae barakoa. Sasa hivi watu wote, wananchi wote wakija wanavaa barakoa zao. Tumewaeleza kwamba wakiingia wanawe mikono kwa maji ya dawa na wakitoka wanawe mikono kwa maji ya dawa, na wanafuata hilo. Kwa hivyo tunapenda kuwashukuru kwa kufuata masharti ambayo tunaelekeza na lakini jingine hivyo ni washukuru wafanyakazi wote hususan wa hospitali yetu ya Mnazi Mmoja ambao tunafanya nao kazi. Katika kipindi hichi kigumu, wafanyakazi wote tumekuwa nao pamoja. Tumesikia habari za mambo yanayotokea katika hospitali nyingine, lakini katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja tunashukuru mpaka sasa hivi tunafanya kazi kwa maelewano makubwa, kwa mashirikiano makubwa, tukishirikiana na wizara, tukishirikiana na timu za kitaifa, tukishirikiana na taasisi nyingine. Kwa hivyo napenda nitoe shukurani kwa wafanyakazi wote wa hospitali ya Mnazi Mmoja, kusema kwamba tuna wadau mbalimbali ambao walikuwa wanatusaidia katika kipindi hichi. Kuna wadau wetu wakubwa ZOP na Milele Foundation tulikuwa nao, na wadau wengine ambao kwa siku nyingine tushashukuru kwenye shughuli nyingine, kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kuzungumza pamoja na kufarijiana ili kuweza kupambana na kipindi hiki. Na kwa leo kama mlivyoona, Mheshimiwa Waziri amepokea kwa niaba yetu sote, na sisi tutaenda kufanya kazi. Tunachotaka kusisitiza tu kwamba bado maradhi ya korona yapo na hakuna mtu anayejua lini yatakwisha. Kwa hivyo ndivyo takiwa tufanye kinga, kinga, kinga. Tuweke masafa baina ya mtu na mtu, tuvae barakoa, tuoshe mikono, na mtu akijisikia ana mafua, kikohozi, akae nyumbani ili asipate kuambukiza watu wengine. Na wale ambao watahisi wanahitaji msaada wa hospitali, basi wasisite kuja hospitali zetu, lakini wakifika wajieleze kwamba sisi tunakohoa, tuna homa, ili wafanyakazi waweze kujua namna kwa kinga na kuwafanya. Kwa hiyo machache, napenda kuwashukuru tena kwa kutoa msaada na sisi.
Nje ya nchi ya Zanzibar wanaona mambo waziri alivyoshukuru, wanaona mambo mkurugenzi wetu wa hospitali ya Mnazi Mmoja alivyoshukuru, kwa sababu mahitaji yapo, na kama alivyosema waziri mwenyewe ni kwa hivi vitu ni disposable. Kwa hivyo mahitaji haya hayataisha mpaka siku ambayo tutasikia kwa corona imeisha. Na uzuri wa mambo haya jamani, kwa wale wanaoishi nje, ukinunua mask kama hii kwa uko nje yani ni $3. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu mimi, yani wao wakiweza kutuma kila Mzanzibari aliyeko nje akatuma $3, maana yake awe anajua kwa kumsaidia bwana afya hapa kwa wiki nzima. Kwa hivyo sio ghali sana kwa pesa za kule. Sijui nifahamu, hapa ina cost kama 5,000 hii moja. Kwa hivyo si lazima utoe pesa nyingi, diaspora zipo kule. Kwa hivyo watume kwenye zile diaspora zilizopo kule, halafu wao watatutumia sisi, na uzuri wenyewe mara nyingi wanatuletea mzigo. Mara nyingi wanapokwama ndio wanasema kama zinapatikana hapa sisi tunashukuru. Kwa hivyo si ghali sana na inasaidia sana. Sasa kwa upande wa kimoja wataanza kuona mabadiliko. Kwa hivyo tulipata malalamiko kuwa wananchi wanahisi kuwa wananyanyapaliwa, mgonjwa wake mwenye korona kuona daktari kavaa maguo yale, kuanzia maski akavaa na hii face shield. Kwa hivyo wataanza kuona pengine hospitali ya Mnazi Mmoja mkurugenzi mtendaji atasema kwa watu wa emergency wavae hizi. Kwa hivyo si kunyanyapaliwa jamani, ni kumzuilia maradhi mgonjwa na kujizuilia maradhi daktari, kwa sababu hakuna hata mmoja wetu hapa aliyopo ambaye anaweza kusema kwa uhakika kuwa hana korona, kwa sababu tumeambiwa na watafiti wa afya kuwa inaweza ikakuchukua siku 14 bado huna dalili.
Kwa hivyo inawezekana kohoa natoa. Kwa hivyo inawezekana mie nikivaa uzuri pia na kuzuilia, kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hospitali. Kwa hivyo madaktari na nurses na orderlies tulionao ndio wenye nafasi kubwa, ndio high risk ya kupata haya maambukizi. Kwa hivyo ukimwona daktari kavaa hii useme alhamdulillah, kajikinga yeye na kamkinga mgonjwa wangu kwa maradhi haya. Asanteni sana.
Mimi naitwa Abdulbaki Habibu, ni naibu katibu mkuu wa Zanzibar Outreach Program, na katika kuiunga mkono serikali katika kupambana na maambukizi ya COVID-19, ZOP kwa kushirikiana na Milele Foundation tumeunda timu ya pamoja kwa ajili ya kuangalia yale mahitaji muhimu ambayo yanahitajika katika huduma hizi zinazohusiana na COVID-19. Tumepokea misaada kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo jumuiya ya ZAWA ambao wananchi wake ambao wanachama wake ni Wazanzibari wanaoishi nje ya Zanzibar. Leo tumepokea jumla ya disposal gown kama hii ambayo nimevaa, lakini pia tuna N95 mask pamoja na face shield na vifaa vingine mbalimbali. Hivi tutavikabidhi Wizara ya Afya ili viweze kutumika katika hospitali mbalimbali za Unguja na Pemba. Lengo kuu hasa ni zile hospitali ambazo zinapokea wagonjwa mbalimbali ambao 19 wanaanzia. Sasa vifaa hivi vitatumika kwa ajili ya kuwapa kinga madaktari wanaopokea wale wagonjwa. Tunavyo vifaa hivi ambavyo vitakabidhiwa hapa Wizara ya Afya, vingine vitakwenda hospitali ya Mnazi Mmoja na vingine tayari vishafika Pemba. Vitategemea leo hii kugawiwa baada ya kuikabidhi wizara katika hospitali takriban 6 au 7 hivi za Pemba ambazo zinahusika na upokeaji wa wagonjwa mbalimbali. Ni matumaini yetu kwamba kwa lengo lililokusudiwa, na pamoja na kwamba ni vichache, lakini vitasaidia kwa kiasi. Wito wangu kwa wananchi wengine watuunge mkono katika kuchangia hizi vifaa mbalimbali. Mbali ya vifaa hivi, ZOP na Milele pia tumekuwa tukiangalia mahitaji ya wananchi ambayo familia zao zinawaathirika kwa kuwapa angalau chakula ili wawe na utulivu wale waathirika ambao wamehifadhiwa katika maeneo maalum wakiendelea kupata tiba. Asante.
Assalamu alaikum, mimi naitwa Hadija Ahmed Sharif na ni mkuu wa miradi kutoka Milele Zanzibar Foundation. Tuko hapa leo kama ni wadau na partners na Zanzibar Outreach Program katika kupambana dhidi ya janga la corona. Kwetu sisi sasa hivi tunajitayarisha kwa ajili ya awamu ya pili ya misaada. Awamu ya kwanza ilikuwa ni msaada ambao ulikuwa umekwenda zaidi katika maswali ya kujikinga na kutoa elimu kwa jamii kwa namna ambavyo wanaweza wakajikinga, pamoja na kugawa ndoo na sabuni pamoja na sanitizers na vifaa mbalimbali vya vituo vya afya kwa ajili ya kuwasaidia wao kuweza kujikinga dhidi haya maradhi. Lakini sasa hivi tumeungana mkono na ZOP kwa ajili ya kuweza kuwasaidia sasa wale frontline workers, wale wafanyakazi ambao wanahudumia hawa wagonjwa, kwa sababu kama tunavyojua ugonjwa ushaenea maeneo mbalimbali na mitaani. Kwa hiyo kuna wagonjwa wengi ambao wanatafuta msaada hospitali, na inabana kwamba sasa ni muhimu sana kuwasaidia wale wafanyakazi hasa ambao wanawahudumia kila siku hawa wagonjwa, kuwakinga wao na wao waweze kutoa huduma bora. Kwa hiyo tuko pamoja na ZOP katika kuweza kusaidia ugawaji wa vifaa mbalimbali vya protection kama gloves na masks, na scrubs na face shields na goggles na gloves. Lakini pia tutakuwa tunaendelea na kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu elimu bado inahitajika na ni muhimu sana, na hasa kwa target groups maalum kama vijana, lakini pia watu wenye ulemavu. Lakini pia tunataka kutoa msisitizo kwa wale ambao wamerudi nyumbani na wanapata huduma nyumbani, waweze kusaidiwa, waweze kujitenga, ili wasieneze maradhi, lakini pia wasidhalilishwe, na wasipate unyanyapaa wa aina yoyote wakiwa wamerudi nyumbani, na wapate nafasi ya wao kuweza kutulia na kujitibu na kuendelea na maisha yao kama kawaida.
Kwa hiyo sisi hapa pamoja na ZOP katika kufanya kazi hii kama taasisi isiyo ya kiserikali ya hapa Zanzibar, tunaamini kwamba tunaweza tukatoa mchango mkubwa na tunaendelea kutoa mchango wetu kwa Unguja na Pemba, na tunashukuru sana kuweza kushirikiana na ZOP kwa ajili ya hii kazi, na inshallah tutaweza kutokomeza haya maradhi hapa Zanzibar. Corona, Zanzibar bila corona inawezekana. Hiyo ni kauli mbiu ambayo tunaendelea nayo. Wito wangu nadhani ni kwamba tuendelee kutoa kusaidiana. Hili ni jambo ambalo tunahitaji kupambana nalo kwa pamoja, wa nje ya Zanzibar na wa ndani ya Zanzibar, na hicho ni kitu ambacho tumekiona tukiwa tunashirikiana pia na Zanzibar Diaspora Association. Wamejitahidi na wao kukusanya michango kutoka nje kuweza kuileta hapa Zanzibar. Tunahitaji kuendelea kusaidiana kwa pamoja kwa ajili ya kupambana na haya maradhi. Tutoeni elimu popote ambapo tunaweza, tuendelee kushawishi na kujaribu kuwabadilisha mindsets za ndugu zetu kuweza kuhakikisha kwamba wanajiweka salama na hawaenezi haya maradhi kwa namna moja au nyingine. Kila mtu ana wajibu na kila mtu anaweza kushiriki katika kupambana na haya maradhi.